Unanipata? Hata wale wanafungua biashara. Hata wale wanataka kuchukua nini zao za kufungua biashara, utaenda upewe. Tunakunda kipawa yako hechi. Yote shilingi 50,000. Ai, sasa 50,000 utazipata. Ai, watu watakuja namna mpaka wataangukiana. Na kweli utatoa 50,000 utapewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unajua umepewa roho gani? Umepewa roho ya mzee wa miaka kama 70. Na yule mzee angekufa wa miaka 81, ile biashara itakaa miaka 11, alafu meisha, alafu ni basi utaanza hata kuona na mguu tupu.
Moja. Miwili.
Eh? Hata kama ulipewa magari, ile magari zote zinaisha, utaanza kuona na mguu. Sasa shida ni kwamba ndio unaona watu watakagi huduma. Maana ukikuja hapa na majakajaka zako zinaisha na unaisha. Wale uliwanyang'anya wakule chumvi, kule mafuta, utakula hiyo chumvi.
Amen.
Eh? Bwana sio sawa.
Amen.
Mimi wanaambia mimi wale watu siwabembelezangi. Mpaka mzee mwingine akapiga kelele, ai mbele hapo onde kuna ndio kuna bugoma, huna huruma na wachawi. Unafikiri mchawi alimtesa miaka ngapi? Bwana sio sawa.
Amen.
Ama nyinyi mna mwavihonga honga. Mimi siongagana nao kwa sababu ninajua ni mateso, na boma zozote zilizo na mateso, wakisha kuja hapa niwafundishe waelewe ile mateso inafanya nini, naishi.
Na
Lakini watu hawataki nini?
kweli.
Ukweli, na hawataki. Kuna mwingine alikuwa anaambiwa ataletwa leo, macho ilikuwa na shida, eh? Hakuna, hajaletwa, wao bua. Eh? Anaogopa. Anasusa. Unajua, wacha nikueleze kitu. Unaona, na kurudisha pale kwa yule mzee yule Bartimayo. Bartimayo alikaa pale miaka ngapi?
30.
Ah, wacha huyo wa 38. Miaka ya Bartimayo haijaandikwa, si ndio? Lakini ukifuata maandiko vizuri utaona upate shida mpaka watu wafanye mchango wa kununulie nguo. Sio ni kazi kubwa. Kwa hivyo haikuwa rahisi. Na tena akarudi akapewa nini? Fimbo. Haleluya.
Amen.
Alafu sasa nataka uelewe kitu ambacho watu wanaendelea kufanya. Wakati Yesu alikuwa anapita na siku ile akastuka akasema, hivi mmeniweka salama, lakini maana watu walikuja hey. Jamani, hivi mmeniweka kando ya barabara, hao watu si wengi sana, wasinikanyage. Hawatakanyaga. Kwani huyo ni nani? Nasikia hiyo kelele ni ya nini? Ni Yesu mwana wa Daudi. Ai, basi ndio huyo mimi nilikuwa namngojea. Wewe. Halo?
Amen.
Huyo huyo Yesu ndio nilikuwa namngojea.
Ngojea.
Nataka ni hata mimi nataka kuona. Ukisoma bila wanasema nini? Walimkataza sana. Mpaka Yesu akaja akapita. Akakuwa karibu na maliza town. Mwisho wa geti huko. Ndio bado zile kelele zinafanya nini? Ndio sasa Yesu akasema hapana. Huyo mtu ako serious huyo. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu anataka mtu aliye serious.
Amen.
Halo?
Amen.
Maana watakupinga. Singa kwenda kosha mugosi. Kwanza nilikuwa na nimepitaga mahali pengine kaambia nichusha mda bana makushalu. Ai, atongo sisemuchi. Mzee aliwe makushalu alikufa zamani hata tukiwa wadogo. Na sasa nimefika kimo hii. Halo?
Amen.
Sasa wanakudanganya ili usipate baraka zako. Siku moja nilikuwa naambia watu, mimi hata nikikonda ni mzuri.
Ili wewe upate sasa nitakuwa nikitukuza Mungu. Huyu ndio Mungu wangu, ndio huyu anafanya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wewe usikize, hata kama watakupiga vita, lakini kubaliana na nini?
Amen.
Na neno, na kubaliana na Mungu. Basi. Hapa kuna mambo mengi, ni wewe mwenyewe uamini basi. Sasa nataka nikueleze kitu. Yule mtu alipopiga makelele, Yesu alikubali kufanya nini?
Msikia.
Kusimama. Hata watu wakasema, kwa nini watu, maana yake watu walikuwa wanagonganaga nini tena? Haye, wewe mwalimu amesimama. Maana walikuwa wanamuita mwalimu. Nasikia kelele za huyo mtu akiniita Daudi, mwana wa Daudi, yuko wapi? Akiangalia anaona watu bado wanamshikilia, usiende.
Anamshikilia.
Nasikia sema, unaenda wapi? Tulikununulia nguo juzi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikununulia nguo juzi. Unaenda wapi? Hapana, lakini sana nini? Mpaka Yesu mwenyewe akasema hapana. Huyu akisema atakuja peke yake hawezi kuja peke yake. Akaamrisha wale watu wanamzuia wafanye nini?
Wamlete.
Wamlete. Halo.
Amen.
Sasa nataka nipatie siri. Kama utang'ang'ana na kupigana na minyororo iliyokufunga, mapepo hata yaliyo ndani yako yatakulazimisha ukuje hapo.
Amina.
Sasa kama mwingine alikuja kuangushwa hapo, umetoka wapi? Hata sijui kama nimeingia hapa namna gani hapa. Bado sasa lazima ile mizimu, kama utakuwa na imani, lazima ile mizimu nataka niende ni kama nikukufa nikufie huko.
Amen.
No, Mungu ataamrisha uletwe hapo.
Amina.
Sasa watu hawataki na mizimu zao. Akiona ndoto zake za kuona nyoka, basi anaona sawa sawa. Sawa sawa. Roho za nyoka hizo, roho za waganga. Anasikia sana.
Amen.
Sasa unajua ukizitaja namna hiyo unasikia mtu, kuna kipawa changu cha kuonyesha, hata nikionyeshwa mtu atakufa kesho naonyeshwa. Roho ya mizimu hizo. Unapata? Sasa lazima ukubaliane na neno la Mungu mpaka uwe fresh. Ukilala namna hii, hata kama ni usiku umezima taa, unaona ni kama kuna taa fulani imewakishwa hapa. Sasa hao ndio watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wacha kulala usiku naota tata yako aliyokufa zamani. Na watu kama wa biashara, ukiota kitu namna hiyo inakuwa ngumu sana.